Ngoma inaanzia chini, tunaona mshikaji ambaye alikuwa anatembea taratibu, lakini alikuwa anaonekana mguu umeumia sana, sijui amefumaniwa. Anyway, tutafahamu mbele zaidi. Basi pale pale alikuwa anazidi kwenda mdogo mdogo, kuna bidada ambaye alikuwa yuko pale pembeni, akamfuata pale. Bidada huyo alikuwa anaongea na simu, basi akamwambia samahani, please naomba madam tuongee kidogo. Akasema ah, mimi nimo naongea na simu. Akasema please naomba tuongee kidogo tu, kidogo tu nakuomba. Ah, hivi nyinyi mlikuwa mna shida gani? Yaani shida pesa tu. Hebu samahani, kuna mtu hapa naomba pesa, ngoja nimpatie kidogo. Akaizani kwamba anahitaji pesa. Huwezi kuamini, anakuja kumwangalia usoni, akamshangaa. Inaonekana watu wanafahamiana. Basi movie katurudisha nyuma kabisa. Ilikuwaje mpaka wakafahamiana? Dada alikuwa zake ametoka shule nini, akiwa yupo kwenye kigari fulani, pikipiki, akamgonga jamaa. Pale pale ndo ugomvi kaanzia. Huyu dada bwana ndo yule ambaye alikuwa anaongea na simu, na huyu jamaa ndo yule ambaye alikuwa kule na maua afu mguu ulikuwa umeumia. Akamwambia kwani wewe unatembea huoni? Akasema wewe nikuulize wewe ambao unaendesha. Akasema hapana, mimi nipo wewe nipo pembeni. Angalia sasa, umevunja mayai yangu. Hi? Akasema hapana, wewe ndo sababu, kwa sababu mimi nilikuwa natembea niko pembeni, wewe ndo umenifuata. Akasema hapana, sababu ni wewe. I say, huwezi kuamini, pale pale ugomvi ulikuwa unaendelea mkubwa sana, ambaye hata mtu wa kusuluhisha ule ugomvi alikuwa hayupo kabisa. Pale pale mchizi akachukua yai moja akasema, ah, kwa mimi unanidharau, sio maana yake. Akamgonga la kichwa mzee. Hii huwezi kuamini, mchizi ni anacheka tu. Dada akaangalia akajigusa pale kaona kweli kumbe kampiga yai na limepasuka. Ah, dada akasema usinitanie, katoka pale naye kamvunjia kwenye kichwa yai. Mchizi akasema kumbe ngoma ipo serious bwana, kumbe ni ugomvi ambao upo serious. Da. Aisee, dada pale pale akachukua pikipiki yake mbele. Da, mchizi alichukia hilo jambo. Siku nyingine mchizi alikuwa zake nini home, akiwa anafua. Kumbuka hapo pote tunafahamishwa ilikuwaje mpaka wakavamiana pale. Alimwagia maji. Ih, alikuwa anafua mchizi pale pale akamwagia maji. Akasema oh, samahani. Akasema ni wewe tena. Wewe tena juzi juzi tu mtoka kugonga kule. Alafu na leo. Akasema hapana, mimi nilikuwa nafua zangu sikujua. Hebu samahani. Akawa anaenda kumfuta sasa na maji. Akasema hebu niache. Hana unafanya kitu kwa makusudi afu dakika zijioni unakuja kuniomba msamaha, sio maana yake? Akasema ah, samahani, mimi nilikuwa nafua sikukuona. Nikamwaga maji nikakuta nimekumwagia wewe. Akasema wewe tena. Ah, nakuchukia, kuchukia sana. Ah. Ase, mchizi pale pale bidada akaondoka. Mchizi akasema ah, na mimi nakumwagia maji, usu nilipiga yai la uso. Ah, noma kweli kweli. Mchizi kachimba ndani. Siku nyingine bwana, mchizi ni mtu wa kula vitu vizuri vizuri na nini. Hii bado tunapewa story ambayo ilivyokuwa paka wakafahamiana pale. Basi mchizi alikuwa amechili pembeni pale, akawa anazidi kula matunda, akawa anazidi kula na muziki pale. Basi ganda moja kalitupa njiani kule. Dada naye kule alikuwa anakuja mdogo mdogo. Pale pale akateleza kwenye ile ganda. Si unajua bwana, ganda la ndizi ukiliweka bala sehemu ambapo panateleza, ukilikanyaga tu upo chini. Da, noma kweli kweli. Sasa bidada pale pale alikuwa anazidi kushangaa, anaangalia nani kilichosababisha paka akatupa. Kumbe bwana mchizi pale pale alikuwa na kula zake matunda na maziwa, kwa anakunywa maziwa pale. Bidada alichukia sana, akamfuata pale. We kaka, wewe nakuongelesha wewe. Akaona mchizi kama vile asikie. Akachukua zile earphone akatoa. Akasema kwani wewe unisikie? Yaani wewe kila siku unanifanyia visa, sio maana yake? Nini sasa umeona ulichokifanya? Nimeteleza, nimeanguka. Hey, mchizi akasema kwani mimi nimefanya nini? Mbona wewe sikuelewi? Yaani mimi nimetulia zangu hapa afu nakuja unanipigia vurugu, sio maana yake? Ah, kwa ulichokifanya hujajua eti? Umechukua nini? Kachukua yale maziwa akamwagia usoni mzee. Uweze kuamini. Mchizi alisababisha kitu ambacho bidada alikasirika kwa sababu alichukua ganda la ndizi kamwa akatupa barabarani ambapo bidada alikuja paka akatereza. Dada na hili jambo alichukia. Kumbuka hili ni tukio la tatu kama sio la nne. Wanamfanyia, yani wanafanyiana ugomvi yani. Mchizi pale pale naye hakurizike bwana. Akachukua ile maziwa yake ambayo amebaki akanywa pale, akanywa basi akachukia naye akamind. Akasema vita iendelee. Basi bwana, siku nyingine dada ambaye anaitwa Angel alikuwa zake na mpenzi wake. Kumbuka bwana, bado tunapewa story ilikuwaje mpaka wanafahamiana. Basi pale pale mchizi ambaye anaitwa Eric kafika pale. Mchizi pale pale akaanza kusema kwamba Angel, nini ambacho unanifanyia? Mimi nakupenda na kuheshimu, kumbe unatembea na mtu mwingine. Akasema hapana, wewe ni nani kwani? Akasema oh, mimi ni mpenzi wake ambaye tunapendana. Akasema hapana. Akasema kwa wewe unanifanyia hivyo sio maana yake? Ndio, mimi ni mpenzi wake. Kwani hajakwambia? Mimi ni mpenzi wake, tunapendana, na huyu waga kananiambia kila kitu. Sikujua kwamba naweza kufanya ujinga kama huu. Akasema mpenzi wangu sio kweli. Akasema ni kweli bro.
Hebu leta kwanza na hizo chocolate mimi niendelee kula kwa sababu mimi na wewe tunapendana. Ah, huwezi kuamini jamaa akampa na zile chocolate pale pale. Da, aise mchizi katoka pale pale akiwa na hasira, huwezi kuamini. Akasema hapana, sio kweli. Nisikilize. Mchizi pale akawa anazidi kula zile chocolate. Akasema nini sasa umefanya? Umefanya nini sasa? Hebu chukua ule, acha kupiga kelele. Chukua ule. Ah, ngoma draw. Mchizi anacheka tu. Kashaharibu mapenzi ya watu kule. Na sio mpenzi wake wala nini, sema ni bifu sawa. Ah, aise huwezi kuamini. Basi siku nyingine Joel alikuwa zake amenuna kwelikweli huko akiwa na kibasikeli chake, akamuona kwenye kioo pale anakuja, akasema ah, leo wewe umenigombanisha na mpenzi wangu, kuja nikuonyeshe. Du, aise mchizi yeye upo zake anakula songi na nini huko njiani mdogo mdogo tu, akaiwasha ile pikipiki, huwezi kuamini, pale pale kamgonga kwenye mguu. Da, aise dada alikuwa anacheka kwelikweli, mchizi huko akiwa analia na mguu, dada yeye ni kucheka tu, anasema ndio hiko ndio kitu ambacho ulikuwa unahitaji, kwa sababu umeniharibia kila kitu, umeniharibia na mpenzi wake, na nilikuwa nampenda sana. Dada pale pale akatoka kacheka na cheka kweli kweli, lakini mchizi huko anaumia sana. Du, noma kweli kweli. Da, aise, alikuwa mchizi alibaki pale pale analia, kumbe aliumia na jambo lilikuwa serious, na ndo alikuwa anamkumbuka aise mchizi Eric alikuwa anazidi kutoa machozi sana. Da, na dada alikuwa analia pale pale akuamini kwamba angeumia vile. Akasema ndo vile ulichonifanyia, uliniumiza sana, ulinigonga kabisa. Mimi nilichukulia kabisa tunacheza ni masilaha, kumbe wewe kabisa ulichukulia serious. Akasema okay, nashukuru sana kwa yote ulionifanyia, nashukuru sana. Hauna moyo wa binadamu. Chukua kama hili huwa endapo kinikumbuka kama tuwahi kuwa marafiki sawa tu, lakini asante sana. Ah, huwezi kuamini mchizi ndo huyo kaondoka mdogo mdogo, huwezi kuamini. Da, hiyo mchizi alikuwa nadhani wambo wapo kwenye masiara wanacheza na nini, kwa hiyo bidada alichukulia serious mpaka kamuumiza na mguu. Sasa hivi yeye ni mlemavu wa mguu. Basi huo ndio mwisho, hakikisha una subscribe ili kupata stori kubwa kabisa ambazo tutakuwa tunakupostia hapa. Mimi ni Joseph Peter. Bye.